Wafanyakazi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto wakishirikiana na vijana wa Scout Kilimani City na wananchi wa Shehia ya Meya walifanya usafi kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu wakiwa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Moudline Castico. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Castico ameiasa jamii kutowanyanyapaa wagonjwa wa akili na badala yake wawe na upendo kwao, huku vijana wakijitambua. Amehimiza vijana kujitokeza kwa wingi katika kila usafi wa mazingira unapofanyika pamoja na wananchi kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta maendeleo.
Tunataka kufanya mabadiliko, na mabadiliko hayo hayafanywi na mtu mwingine isipokuwa na vijana, ndio wenye nguvu, ndio wenye uwezo. Wanataka watu wajitambue, kujitambua kwanza.
Siku ya Vijana Kimataifa itafikia kilele chake tarehe 12 Agosti 2016 kwa shughuli mbalimbali zitazofanyika kwenye uwanja wa Mnara Kumbukumbu Michenzani mjini Zanzibar. Nikiripoti Sharifa Maulid.